Wa benki kununua nyumba, tumuite kwa jina moja la Walter. Baada ya kulipalipa, korona ikaingia, mambo yakawa magumu. Benki wakamjia, wanataka kuchukua nyumba yao. Wewe unawajua huwa hawana simile. Walter akaweka kwenye mtandao wake wa Facebook akitafuta msaada kutoka kwa marafiki na wale mashabiki wake mtandaoni. Hakupata chochote. Akatumia watu 250 walioko kwenye simu yake ujumbe wa kuwaomba msaada. Kwa bahati mbaya watu 10 pekee walimjibu. 6 kati ya 10 walisema hawawezi kumsaidia na mmoja kati ya 4 waliahidi kumsaidia na walimrushia kitu kidogo, na wengine watatu walitoa visababu tu na hawakumsaidia na lolote. Kutoka hapo wengi hawakuchukua tena simu zake alipowapigia. Hatimaye benki ikamfurusha kutoka kwenye ile nyumba. Mke alishakimbia na watoto wakamwacha bwana mataani. Katika zahama yote hii, Walter akapoteza kitambulisho chake ambacho kilikuja kikaokotwa na kijana mmoja wa kurandaranda mitaani au chokora. Bahati mbaya siku mbili tatu yule chokora akagongwa na gari baada ya kufukuzwa na raia kwa kujaribu kuiba kioo cha gari barabarani. Maiti ya chokora ikapelekwa kwenye makafani, chumba cha kuhifadhi maiti. Yule chokora akapatikana na kitambulisho cha Walter. Habari zikaenea kwamba Walter amefariki dunia. Basi watu zaidi ya 300, hata wale waliokuwa hawana namba yake, wakaposti kwenye mitandao ya kijamii wakimsifu kwamba alikuwa mtu mzuri na mkarimu. Mazishi hayo yakasimamiwa na kampuni aliyokuwa akifanyia kazi Walter. Kampuni ikaweka tangazo na picha nzuri ya Walter kwenye gazeti, wakalipa gharama ya shilingi 85,000 wakimsifu jinsi alivyokuwa mfanyakazi wa bidii na mtiifu. Kamati mbalimbali za mazishi zikaundwa kupitia mitandao ya WhatsApp wakichanga pesa. Katika magrupu yote hayo kiasi cha shilingi 1,800,000 zikapatikana. Kamati ya mazishi ikachapisha t-shirt zenye picha ya Walter kwa shilingi 150,000. Siku zote hizo watu wanakula na kunywa kwa gharama. Wakakodisha vyandarua na viti watu kukalia kwa gharama ya shilingi 200,000. Siku ya mazishi huduma za wapishi wa kukodisha zikawa pale kwa gharama ya shilingi 200,000. Kumbe Walter muda wote huu anafuatilia haya yote kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, kwa sababu hakufa. Kumbe kile kitambulisho kilipatikana na chokora. Alifuatilia mambo hayo akijua ama akiangalia jinsi watu walivyomshughulikia mazishi yake, na wakati akiwa hai hakuna aliyemjali. Yatafakari hayo.